Jisomea na ufunike Biblia. Lazima kuna njia ya kuyaweka kwa watu. Enchera nero omonto agwenerete konyabeka ase abanto, kulianzaje, kuliendaje na kulimaliza aje. Hapa ndio mtu anaanza kusema, kusimulia kukwana inki kiabete koru mwanzo mpaka igaikira Abaisraeli aba bagaika ase enyancha, na ninki eke Nyasaye akorete ekero baigete ase enyancha. Sasa mfano ni huu, tunafaa kusema uwezo wa Mungu. Key verse tumeona ni Okong'anya 14, 21 kuika 25. Tumesoma, tumemaliza. Ndipo unaanza kusimulia kwamba jinsi Waisraeli, na inafaa kwanza mtu umekuwa umesoma kabisa, kwasomire kurumagiganki kwa manyire kikero aya waachire kwa manyire abu present hapo kwa hiyo wakati ni nini kilitendeka na baadaye ni nini kilifanyika. Sasa hapa tuanze uwezo wa Mungu kwa watu wake. Obo bui bwa Nyasaye ase abanto baye. Tumesoma kivas, ndipo mtu unaanza kusema kwamba Waisraeli walikuwa wapi mara ya kwanza? Mbarenge Misri, wakamenywa miaka, ikafika wakati wa kuondoka kwao, kwa sababu ilikuwa ni ahadi ya Mungu ya kwamba lazima Waisraeli wangeishi nchi ya utumwa kwa miaka fulani, kwa kipindi fulani, na ndipo watatoka hapo, na waelezee watatoka hapo tena kwa uwezo mkuu wa Mungu. Ndipo wakati ulipofika wao kuondoka, ekerenga kiye igete yabo koruororo, Nyasaye nabarusetio, akabarusia enchera eye neye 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 neye, akabaikia ase, bagaika ase enyancha yarenge enene eye bagwanete goeta. Bagoikororo bakanyora ng'a njira tiyo baraete, wakashangaa sana. Na nyuma yao, kwa sababu walikuwa wanatoroka, walikuwa wanatoka kwa nchi fulani, kwa mfalme ambaye alikuwa amewafanya kuwa watumishi wake. Yule mfalme aliwaweka wanajeshi wake kubwati Abaisraeli. Bagaika ase enyancha omoiso magega yabo abarwani b'Abamisri nabo bari bakobabwati, na wangewafikia wangewatendea maneno. Ndipo mtu uelezea kwamba ni nini Mungu alichokitenda. Sasa ndio hii key verse. Mungu akamwambia Musa, Nyasaye akamwambia Musa, rambora okoboko kwao ase enyancha n'enyimbe yobwate. Nyasaye akarosia enchera engare Abaisraeli, akarosia para ekamogete agatigati y'enyancha, akabatebia Abaisraeli eta, Abaisraeli bari bonsi bagaeta. Ekero baetire, alafu tena mtu elezee ni vipi wakati walivuka, nini kilitendeka. Mungu wale wa Misri, wale wa Misri walipojaribu kuwafuata, wakakimbia kufuata wale watu wa Mungu. Mungu akamwambia Musa, rudisha tena, nyosha mkono wako, rambora kwa kwao ase nyancheyu. Kera Musa arambura macha ali akaira namo ababisa bali baba Israeli bagasoa enyancha ime bakarimera macha ali agakana akabaita. Hapa ndio tuanze kuelezea uwezo wa Mungu jinsi ulivyokuwa. Obo buibwa Nyasaye ng'aki bwarorekanete ase abanto baye, ng'aki Nyasaye akorete mpaka abanto baye bagaeta. Unaelezea jinsi Mungu anavyofanya mambo ambayo kwetu sisi ni magumu, kwake yeye ana uwezo, kwa sababu yeye hana jambo tabuatingana lile likongwa sobosi bwaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio application. Halafu kuna call. Call ni sasa ni jinsi gani ring'aneri ng'akiri bwanete gocha ase tore, ng'aki tobwanete kobeka ring'aneri mpaka richa ase omonto, erinde omonto aegene ng'a ekene Nyasaye ngokorare. For example, kuna watu wana magonjwa, kuna mtu ako na matatizo, kuna watu wako na mashida mbalimbali, kila mmoja na shida zake. Ni vipi unaweza mwambia mtu kwamba Mungu ana uwezo? Ng'aki oramotebia omonto mpaka Nyasaye ngokorare. Unamwambia katika shida zako, japo umefika mwisho, japo umeona kwamba mbele yako kuna mlima, mbele yako kuna bahari, mbele yako kuna shida, umefika mwisho, kuna ukuta ambao unaona kwamba hauwezi kupita, hauwezi endelea, hauwezi pona, hauwezi inuka. Mwambie kwamba Mungu alivyowatendea Waisraeli, alivyowavusha wana wa Israeli kwenye ile bahari ya Shamu, na wewe pia atakutendea, na wewe pia atakuponya. Mwambie kwanza, kuna examples nyingi. Mwambie, unaambia watu kwamba alivyofanyia wale, alivyowatendea wale, hakuna jambo lililo gumu kwake. Yeye anaweza, yeye anainua, yeye anaponya. Ndipo Mungu, mtu awe na imani kwamba hakika kama Mungu aliwatendea wale, na mimi pia atanitendea, na mimi pia atanipigania. Bwana Yesu asifiwe. Na mahubiri pia yanafaa yawe yasiwe ya kuambia watu tu. Amarandi tabwana tigo tabia mantu tuigo. Yanafaa yani yafae wale yabwenerenga nyarebe nero gotebi nero biko chandikita pana yanafaa yawe ayogokwana yafae kwako abwenere amarandi yabwenere asore nanda marandi yabwenere asaba ntabwo gotebi. Huwezi ambia watu Mungu anaponya na wewe ndani yako ukijua hata kama ninawaambia ninajua kwamba yani uko na tashwishi. Hapana. Sema kitu ambacho wewe pia una imani ndani yako kwamba ukweli Mungu ninachoambia watu ni kweli na Mungu anatenda na Mungu ana uwezo. Si kusema ukisita sita, hapana. Ni kweli Mungu anasema na ni kweli Mungu anatenda, ni kweli Mungu anaponya, ni kweli Mungu anainua, ni kweli Mungu anabariki. Bono korandi ling'ana lya Nyasaye libwanete libe aso yokorandi na yokoranderigwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nimesahau kidogo, mtanisamehe. Okorandi, wakati mtu anasimama kuhubiri lazima kuwe na maombi. Au saba ogosaba kikwatenenire aseng'encho yokorandi. Kuna maombi ya kuanza, unaanza maombi. Mtanisamehe mimi sikuomba, lakini nimeombewa. Kuna maombi ya kuanza, na ukishamaliza yale mahubiri, na wewe pia kuna maombi ya kufunga yale mahubiri. Kuna maombi ya kufungua mahubiri unaposimama, kwa sababu lazima ujitakase. Lazima huwezi simama tu ukiwa hivyo hivyo. Lazima ujitakase mbele za Mungu na uite uwepo wa Mungu. Waambie Mungu kwamba ninachoenda kuambia watu, Mungu hiyo inatoka kwako na ni kweli, na kweli Mungu anatenda. After that kuna maombi ya kufunga, maombi ya kucrown, ya kumalizia haya mahubiri, kuambia Mungu kwamba tunajua kwamba Mungu tumesema na Mungu utatutendea. Bwana Yesu asifiwe. Na marandi mostly yanafaa yawe yechinga kicho. Kwa mfano, unajua mahubiri si lazima yawe mama marandi tali lazima abe kanisa imeoka. Marandi kirase nabo kogenda usina matanga nabo konyora kwa irulibaga kama una uwezo wa kuhubiri otebi munyarebe turanderi. Aya, unaweza enda usenekegeni batebire nyarebe korato chakeri nuko none lingana lya Nyasaye usino murwiri mwachire korora nabo gotebigu totebi lingana lya Nyasaye. Huwezi enda mahali labda kwa watu wamefiwa uanze kuwahubiria jinsi Yesu alilisha watu 5,000. Hiyo sidhani kama inaweza ingiana na wale ambao wamefiwa. Lazima kuna verse, kuna kitu ambacho unaweza waambie cha kuwafariji, yoko mang'ana yoko baremi, mang'ana yoko batebi, yani yoko ba moyo, koba moyo, kobaremi aseri ya Yesu Kristo. Toko batebi ng'aki Nyasaye ng'aki Yesu arageretie abantu bakaragera bakaigota. Hapana, lazima yawe ya wakati huo, wa kipindi hicho. Kama ni kipindi cha majonzi, eng'aki yokorera okorandiko likobe ninkibwenete singaki ase chinse echugago onyene oko onyene asoborwaire ifae wakati wa ugonjwa.
Onye noko ne nomogoko ifae wakati wa furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ambacho tena tunafaa tujue ni mavazi. Mavazi tunayofaa nchera tobwenerete gotenena ase abanto yangaki nchera ki obwenerete gotenena, yaani ng'aki obwenerete koba mbele za watu. Kwa mfano mimi hapa ningekuja nimevaa nguo imefika hapa, nimevaa blouse sijui inakaa aje. Je, ningehubiri? Unajua watu wanasema okay, haya angalia vile anavaa sasa anatuambia nini? Huwezi hubiri watu wakasikia, watakuwa wakikuangalia, wakikujaji, wakisema oh, nkia gototebi takore choka nere. Mavazi yetu yawe ya nini? Yawe yanafaa mbele za Mungu, si mbele za wanadamu kwanza, mbele za Mungu. Najiuliza ndani yangu, hiki ambacho nimevaa Mungu ni mungende ntene na sabantu bawo Nyasaye nkuwane mbwenere ya Nyasaye kukani. Na nimekuja kugundua kwamba kumbe Mungu anasema, na ukimuuliza kitu anakujibu hapo hapo. Ni sisi watu wenye tunajifanya tu kwamba hatujui, lakini Mungu anasema hapo hapo. Mungu atakwambia hicho ambacho umevaa hakistahili, hakifai, nenda toa vaa nyingine ambacho ukisimama mbele za watu watakuona kwamba hakika unastahili kwa kazi yake, kwa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi sema ndio murandi atatabatinga. Kwa mfano mtu aje hapa ndani abegete una bono iga abegete chibuti onye no mugaka abegete chibuti abegete t-shirt usemo gonda akoru soema acha ke korani haifai kwa hayo mavazi. Lazima mavazi yawe ya heshima, mavazi yawe yanayostahili. Una mono mono nkora rande TV wanawake ama bangina bali bakorandi. Kuna wengine wamevaa tu vizuri, kuna mwingine mtu amesimama mpaka unaanza kujiuliza amejipaka vitu hapa huku ebioga mbili yaye viteneineiga, nywele sio yake inakaa sijui aje. So anahubiri akirusha rusha kichwa hivi, unashangaa okay, sasa unasema sasa labda alichaguliwa sijui, lakini mavazi pia nko ama okweboi wensi nkogera ngochangia kore mono nonkurandi kwao obo omogaka obo omong'ina okweboi kwao nko goikana goisaine gokorandia ase abantu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mchungaji kuna wakati alituambia ya kwamba wakati umechaguliwa kusema neno la Mungu, wakati umechaguliwa, kumbuka ya kwamba wakati umeambiwa hubiri, usione kwamba huyu mwenye amesimama mbele yako ndiye amekuambia hubiri. Tobaseka koranga nga omurandi kocha nero ntebi ndandi. Kumbuka ni mbingu imekuchagua. Igoro yagochorire ng'a rero naye obwenerete gotenena otebia abantu ba Nyasaye nkikero ogwancha kwa Nyasaye. Naye obwenerete gotenena igoro ekorigerereti, igoro ere macho egoteba ng'a rero Stella naye tebia abantu ba Nyasaye, rero Sofia naye tebia abantu ba Nyasaye, rero Gesare naye kwana nkikero ogwancha kwa Nyasaye. Sema tu, sema mimi wakati nilianza kuhubiri niliwaambia hapa abana ba Nyasaye namanyete ndire goika mpaka nikisimama. Nengi kuna wengi hapa wameenda shule. Ike ngaki naye kwarenga omwana bw'omoiso ekerasi ime. Eke naye kware gosieka ifike tu wakati eke ngaki gete onyore kwarure kwaire namba 27 out of abana 30 wasukire mpaka waikire 16. Unajua unaweza shangaa. Umesonga, Mungu amekusaidia ufike namba 14 out of abana 30. Utasemaje? Maitoka taba, kiuyo ninje. Kiuyo ninje. Nyasaye onkonyire, Nyasaye ondwanire. Oyu ninje. Mpaka nikisimama hapa nasemanga, kiuyo ninje. Yaani ninashangaa, ninamshangaa Mungu. So mbingu inakuchagua, mbingu imekuweka wakfu ikisema siku fulani ni wewe ambaye umechaguliwa kulisema neno la Mungu. Unaweza fungua Biblia hivi, unaweza jiuliza, okay, nitasema nini?
Nitahubiri nini? Nitaambia watu wa Mungu nini? Na ufungue tu Biblia hivi. Usome popote, Mungu alete. Nyasaye asoi keliata gete asore. Onyore watebia abantu ba Nyasaye inki kero wanja kwaye. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine no amarandi. Amarandi mahubiri yasiwe na majivuno, yasiwe na matusi, bali yafae mbele za Mungu. Okorandi nkobwene tikoba no koimokerera iguru. Yaani sasa kuna kanisa nilienda, sijui mimi ndo nilijaji vibaya Nyasaye bere. Mhubiri mmoja akasimama ambaye ndiye alikuwa mkubwa kwa hiyo kanisa, akasema sasa kulikuwa na wachungaji ambao walikuwa chini yake. Alafu kuna mchungaji alikuwa ametoka, alikuwa amesema tumeombea, alikuwa sasa anaelezea mkubwa akimwambia tumeombea huyu alikuwa na pepo, sijui pepo gani hivi, tukamwombea akatoka. Alafu huyu mkubwa akasimama akasema, hizi vitu kama hizi za kutoa mapepo za chini chini, hii ni kitu kama adolescence, hii ni kitu bure. Sasa mimi at that time sikuwa nimeokoka, sasa nikashangaa, nikajishangaa mimi mwenyewe. So matusi yasiwe na majivuno, taba no kuimokerera iguru. Taba montaro lenga bono ninche kujua, ninche manyete, ninche ngokore bikone, ninche hapana, kwa sababu mbingu imekuchagua na Mungu hawezi kukuchagua ukiwa na majivuno ndani yako. Hapana. Nyasaye tarikobera so kuimokerera iguru, omuntu akuimokerera iguru. Nyasaye tarikobera so omuntu arocha abande kobabusa. Haya. Igare igakobera se enkoro ekanyete, enkoro ere ebwato obwoba ikoiguswa. Bwana Yesu asifiwe. Na marandi tabwana tikoba nokorama. Nokorama ama mtu anasimama kutenena kukurama abantu kobatebi, yani kutukana, mtu anatukana. Kuna kanisa huku ng'ambo kwetu wakisimama kuhubiri, sijui ninashangaa bako chori Catholic nga nabo 666, yani wanatukana mpaka unashangaa, okay, sasa nini hiyo inaleta nini? Itafanyaje watu waje kwa Mungu? Yani matusi tu, yani echorio usomo ntate nini ogotebia abantu inu abanyabi baba, inu mokogenda igoro, inu mumanyete kende, intu nintu twachira si Yesu, nintu tokamumanyete Yesu, inu no morero ime, inu n'abantu bosa. Haifai hivyo. Inafaa ni mambo ambayo mtu anaambiwa unomaitenga estendera montara atebigu mpaka erorere bieka koba omunyabibe, ajione kwamba hakika mimi ni mwenye dhambi. Lakini si unaona montacha antebia ye mwenye oyo au akora sijui nini nini, ai nitasema ai nebanga kiwa acha ikae. Lakini kuna vile mtu anaweza ambiwa mpaka arore ng'akiga iga nchende bobe, ninchende niche okorora nchende omobe. Alafu Mungu anakuvuta ufanye nini? Utubu zile dhambi. Mchungaji pia alituambia kwamba wakati wa kuhubiri Bwana kama umesimama mbele ya watu, kwa mfano humu ndani twensi n'abagusi, inafaa onye nokubwa tutumie Kigusii, lakini inafaa tutumie lugha zote. Lugha zote. Kwa mfano huwezi simama sijui sokoni ama kwa watu wengi okuchake ukone Kigusii gyoka gyoka, gose Kisongo gyoka gyoka gyoka, kama una uwezo waku ndio maana kuna ukipata mahubiri mahali watu ni wengi, okonyara abarandi bale babere gose batatu mbara bakora omuntu oyo makora ni Chinese, oyo nde atafsiri gochia se Gesongo, oyo nde gochia se Kiswahili, erinda abantu bonsi baro banyare koigwa, banyare komanya nki Nyasaye abekira sa abantu abo nyare abantu bamanya komanya nki kiro gwanja kwa Nyasaye. So tunafaa kutumia lugha, watu wante kutumika egento gekoigweka lugha kwa Kikisii.
Omonwa. Omonwa.
Omonwa tewante gotumeka omonwa oria abanto, omonwa oria kera omonto akoigwa. Onye enye ya bidiri naro otari koigwa Egeswahili, inafaa mmoja ahubiri kwa Kikisii, mwingine akitafsiri kwa Kiswahili, ama mmoja ahubiri kwa Kiswahili, mwingine akitafsiri kwa Kikisii ama Kijaluo, kwa kulingana na hao watu ambao wako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na inafaa jambo lingine mchungaji alituambia ni kwamba Ekero okorandi, hiyo pia ni kasoro yangu, unafaa kutembea tembea, togwente gotenena samo, ogwente gwasuka korwa samo gochia sande tokorandi. Sijui ni kanisa gani, ni Catholic. Watu yani anahubiri tu akiwa hapa akiambia watu story hivi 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 mpaka amalize. So inafaa unasonga songa unasonga songa kidogo kidogo ukiambia watu yaliyo mapenzi ya Mungu. Mbarikiwe.